Niambie, hebu tuzungumze michezo. Tumeona kipindi hiki cha usajili timu zinasajili, kuna timu baadhi zinaachana na wachezaji. Tuanze na klabu ya Simba. Unadhani ni maeneo gani hasa Simba anapaswa kuboresha zaidi na kuwa nayo makini kwa ajili ya msimu ujao?
Kwangu Simba eneo la goalkeeping nafikiri wanapaswa kufanya usajili pale. Nimelisema mara nyingi. I believe msimu uliopita Simba wao ndo walimpa Yanga ubingwa. Na Simba wao ndo walimpa Yanga ubingwa.
Walimpa Yanga ubingwa.
Makosa ambayo amefanya Musa Pimpin Kamara yamewafanya Simba wadondoshe pointi nyingi sana msimu uliopita.
Sahihi.
Yeah. Kwa I believe ukiwa na Pimpin Kamara huwezi kushindania trophies, huwezi kushinda trophies.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo I believe Simba anapaswa kufanya mabadiliko kwenye hilo eneo, lakini pia I believe Simba wanapaswa kupata center back mwingine. Nikiangalia center back pairing ya Simba sioni kama ina kasi ya kutosha. Na ukizingatia aina ya mchezaji wa Fadlu, Fadlu anapenda kumiliki mpira, anapenda kumdominate mpinzani.
Okay.
Sasa huwezi kumiliki mpira na ukamdominate mpinzani alafu ukawa na ma center back ambao wote hawana kasi.
Okay.
Yes, kwa hiyo naamini wanapaswa kupata center back ambaye ana kasi. Fabrice Ngoma kaondoka, maanake anapaswa kupata replacement ya Fabrice kwenye midfield.
Ya Fabrice Ngoma.
A number 10 mwingine tofauti na Jean Charles ambaye mwalimu Fadlu amemuimba the whole season, wapate number 10 mwingine ambayo itakuwa ni upgrade ya Jean Charles.
Ya Jean Charles.
Simba wanahitaji winga mwingine, wanahitaji winga mwingine. Kile ambacho kinafanyika kwa Elie Mpanzu au Elie Mpanzu, kile ambacho anakifanya upande wa kushoto kinapaswa pia kufanywa upande wa kulia.
Elie Mpanzu. Upande wa kulia.
Yep. Kwa hiyo wanahitaji winga mwingine. Wanahitaji striker. Wanahitaji striker. Mpaka mwishoni mwa msimu imefika mwalimu anarusha shilingi juu, Ateba ama Mkwala, Ateba.
Mkwala.
Kwa hiyo mwalimu anahitaji kuongeza striker mwingine. Lakini pia kwenye left back ya Simba, left back wote wameondoka. Valentin Nouma kaondoka, Shaba ameondoka. Umeelewa? Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo ni obvious Simba anapaswa kwenda sokoni kutafuta mtu mwingine, watu wawili maybe.
Watu wawili.
Yes. Yeah. Hayo maeneo.
Sawa. Unadhani Simba walikuwa sahihi ama ulikuwa ni wakati sahihi wa kuachana na mchezaji kama Debora Fernandez Mavambo kwa kile ambacho amekionyesha msimu ulioisha?
I believe Simba walikuwa wanaweza kuwa sahihi. Nasema wanaweza kuwa sahihi kwa sababu mwalimu ametoa nafasi ya kutosha kwa Debora Fernandez. Yaani Debora leo kaondoka Simba hawezi kulaumu kwamba pengine hakupewa nafasi. Na ni aina ya mchezaji ambaye msimu wakati unaanza kila mtu alijua kwamba huyu ni kiungo ambaye Simba watamtegemea kwa misimu mingi sana ijayo. Lakini kwa bahati mbaya nafikiri kuna vitu havijaenda sawa sawa kwa Debora.
Okay.
Ya, nafikiri kuna vitu havijaenda sawa sawa.
Havijaenda sawa.
Inawezekana mambo ya Dar es Salaam mjini.
Vitu vya Dar es Salaam hivyo.
Inawezekana mambo ya Dar es Salaam usiku. Sio kutembea Dar es Salaam usiku wewe Betha.
Ah, nimewahi kaka. Muda mrefu kidogo town mimi.
Kwa hiyo inawezekana mambo ya Dar es Salaam usiku yamemvamia Debora Fernandez, lakini kusema kweli mimi nimesikitika sana.
Ndio.
Nimesikitika sana Simba to finally kuachana na Debora kwa sababu ni mchezaji ambaye kipaji chake hakina shaka.
Kuachana.
Unajua na ndio maana hata Simba wamempa jezi ya Chama Clatous.
Ndio.
Hakuwa jezi namba 17 Debora.
Haikuwa bahati mbaya.
Haikuwa kwa bahati mbaya. Yaani Simba walikuwa wanaona vile vitu Chama alivyokuwa anavifanya pale na Chama ameshaondoka. Kwa hiyo mtu sahihi wa kuja kumrejesha Chama Simba alikuwa ni Debora Fernandes Mavambo.
Ni Debra.
Kwa bahati mbaya bana,
Vitu vya Dar es Salaam vikampitia.
Dar es Salaam usiku. Mambo ya Dar es Salaam usiku.
Mambo ya wachawi haya. Bwana, kuna watu hizi story nimezisikia sana, nikasema nitamuuliza Wilson anipe mtazamo wako.
Wanasemaje watu Betha? Watu wanasemaje?
Unasema kwamba Fadlu Davids anakwenda kutengeneza tena upya timu yake, yaani kwamba alikuwa amejipata, sasa anaenda kuanza tena moja.
No, mimi sioni kama Fadlu anakwenda kuanza moja. Why? Kwa sababu so far timu iliyomaliza msimu bado ipo kwa asilimia kubwa, niseme timu ambayo ilimaliza season bado ipo, sio yote ipo, labda wameondoka watu wawili kwenye kikosi cha kwanza, Shaba na Ngoma.
Shaba na Ngoma.
So sasa timu yote asilimia 98 ya msimu uliopita ipo. Huyo mtu aendaje kuanza upya?
Eti kwa sababu wamemkosa Bala, kwa sababu ile contest ilikuwa chaguo la mwalimu, kwa wamelikosa na Mohamed kaondoka.
Sasa kumkosa Conte ndo kwenda kuanza upya. Conte ambaye hatujawahi kumuona hata akigusa mpira akiwa Tanzania.
Eh?
Conte ambaye hajui mambo ya Dar es Salaam usiku.
Lakini Benjamin Mkapa pale si alicheza dakika 90?
Sawa alicheza, lakini mambo ya Dar es Salaam usiku hayajui bado. Aje Dar es Salaam ajue mambo ya Dar es Salaam usiku yapoje, umeelewa?
Ehe. Yapoje?
Halafu abaki na quality hiyo hiyo ambayo tumemwona nayo huko alikotoka, ndio tuanze kumsifia.
Hiyo. Lakini
Unajua na sisi tunasifia sana Betha, tunapamba sana unajua.
tunapamba sana.
Alafu sasa baadaye mchezaji akizingua tunabaki
Ehe. Eh. Ehe. Inatupalia.
hatuna pa kushika, si unaelewa?
Ndio.
Tuseme kidogo,
Tuwe na akiba ya maneno.
tuwe na kiasi, tuwe na yani, ujue tuwe na kiasi, si unaelewa?
Eh. Eh.
Yani wanasema tuwe na, kwa sababu hawa wachezaji, unajua mchezaji anaweza kafanya vizuri timu A huko alikotoka, lakini hiyo haina guarantee akienda timu B still bado atafanya vizuri, si unaelewa?
Eh. Mhm. Nakuelewa kaka.
Kwa hiyo mimi nimejifunza sana haya mambo, nimejifunza sana kuwa na kiasi,
Tuwe na akiba.
tuwe na akiba, unaelewa?
Sawa sawa. Nakuelewa.
Tuwe na akiba.
Eh.
Yaani ule Musa Bala Conte kuanza kuimagine kwamba kila kitu ambacho ulikiona kule,
Wanasema anapiga mitama sana.
tulimuona hapo vitake na Kagoma. Kagoma ameshinda, unajua.
Alimweka chini.
Kagoma alishinda.
Tukaangalie kwenye takwimu zinajieleza.
Takwimu zipo. Overall performance ya Musa Bala Conte na Kagoma